Huyu alikuwa ni Yesu. Maana yake alikaa kwenye tension ambayo Mungu hajarespond kwa kiwango alichokuwa anataka Yesu. Utamkuta hata Yohana anakuta kwenye mazingira hayo. Yohana anapoanza huduma tena anajisifu, anasema jamani, hii ni sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito. Anasema mimi ni mnyoshe, ni mtengeneza njia, yuko nyuma anayekuja ambaye sistahili hata kufungua viatu vyake wala kuvikaza. Mimi nabatiza kwa maji, akija yeye anabatiza kwa moto na kwa Roho. Yupo ajaye. Na wakati anabatiza akamwona Yesu anakuja, na wanapokutana Yesu anamwambia nibatize. Yohana anasema ninakuogopa kwa kuwa wewe ni mkuu sana, siwezi, wewe ndiwe Yesu. Maanake Yohana alishajua huyu ndiye Yesu. Wakaanza kufanya huduma, Yohana yuko kule, Yesu yuko kule. Katiwa gerezani na kale kamama, ametiwa gerezani, sijajua zilipita siku ngapi. Huyu mbona nilitabiri juu yake hivi, Yesu wote hawajaja, wewe na wewe hujaja. Ikabidi atume wanafunzi, nendeni mkamuulize. Mkamuulize nani? Yesu. Mkamuulize, hivi ndiwe wewe ndiwe Yesu au tutazamie ajaye? Wewe ndiwe Yesu au tutazamie ajaye? Sidhani kama swali hilo unaweza kauliza kama mtu ambaye unaelewa. Amen. Yaani Yohana dakika chache alitoka kutabiri habari za Yesu. Na Yesu alipokuja, Yohana mwenyewe akasema huyu ndiye. Lakini kakaa kwenye eneo ambalo imani imetindika, anahisi huyu sio Yesu, huyu sio Yesu. Hivi ndio yeye Yesu kweli huyu? Huyu sio mwenyewe huyu. Hebu nendeni wanafunzi mkaulize habari. Huyu ndiye Yesu au kuna mwingine? Aisi katutuma yule jamaa. Anasema wewe ndiwe mwenyewe au? Yesu naye kawapiga swali gumu. Akasema akamwambieni viwete wanatembea, vipofu wanaona, viziwi wanasikia. Yohana alipopelekewa hili jibu na hisi hakuelewa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake imani ilifikia mahali ambapo kuna ukimya wa Mungu ndani yake. Ule ukimya ukazaa jaribu.